Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yes bwana, once again Mino TV leo tumekutana na Vanillah mwenyewe, Vanillah Music all the way kutoka Kings Music, na kama ilivyo kawaida siku ya leo ameachia kazi yake mpya ambayo ameshirikiana na aliyekuwa mwanamuziki wa Konde Gang, mwanadada Angela. Wameachia kazi yao ambayo ni kali sana. Nadhani kama hujapata time ya kuisikiliza ni vyema zaidi ukiingia kwenye ukurasa official wa bwana Vanillah kule YouTube, Spotify, Deezer, Boomplay na sehemu zingine kadha kadha, utakuta kazi ipo. Sasa sisi kazi yetu leo ni kutaka kujua mawili matatu kuhusiana na project na mambo mengine yaliyofuata. Yo, Vanillah inakuwaje?
Kama kawaida.
Fresh inakuwaje?
Unyama kabisa.
Angela yuko poa?
Swadakta.
Umemwacha wapi?
Atakuwa safarini sasa hivi.
Safarini. Hivi zile tetesi zilikuwa zikiendelea kwenye mitandao kwamba kama mna mahusiano nini, ilikuwa ni kweli? Sababu kuna posti moja ulisema kwamba anapenda sana kudekezwa. Ulikuwa unamdekeza
Mahusiano ya urafiki tu.
mahusiano ya kirafiki.
Yeah.
Vipi kazi yenu imekuwaje?
Nashukuru kazi yetu imekwenda vizuri na tumeona kwenye For You Daladala Tour watu wameipokea vizuri, mwitiko ni mkubwa na imani itaendelea kufanya vizuri zaidi kwa support kubwa ya fan, mashabiki ambao wanapenda mziki mzuri. Yeah.
Kipindi mnatupia zile picha picha kwenye Instagram, naona mlikuwa na producer mmoja anaitwa Simon Official.
Yeah.
Lakini kwenye kazi nimesikia Haba ndo anatajwa. Hii issue iko vipi? Kuna kazi nyingine tofauti na hii mliofanya for you au vipi?
Kwanza kabisa hii project ya For You ina maproducer kadhaa hapo ndani wamehusika. Aba amepiga beat, alafu kuna producer anaitwa Mafeeling ndo amechukua vocal. Baada ya pale tukaipeleka kwa Mr. Simon ikafanyiwe final. Kwa bahati mbaya au nzuri ni kwamba Mr. Simon akawa anasafiri kurudi kwao, kwa hiyo alifanyia final kule, lakini kukawa na marekebisho kwa baadhi ambayo tuliyaona, na kulingana na muda ni mchache ubizi wa Mr. Simon, ikabidi tuipeleke tena kwa Mr. Titach kurekebisha, akaifinal tena upya. Kwa hiyo ina maproducer wanne wameigusa hiyo kazi.
Producers wanne.
Yep.
Haijakugharimu sana pesa kuizungusha kote?
Kiukweli kwa kusema kulipa, naweza nikasema pengine muda wa hawa watu wote ambao wamekaa kufanya hii kazi ya For You, mwenye kufinal, mwenye kumix, mwenye kurecord, sidhani hata kama nimewalipa hayawezi kuwa malipo yale ambayo yanastahili kwa muda ambao wameuwekeza. Ni upendo sana ndio umetumika na love ya kusupport vitu vizuri ndo yani imetumika nguvu kubwa ya upendo kuliko pesa. Yeah.
Kwenye kazi nimesikia mwanzoni kuna Yap, alafu kuna Ye Baba.
Yeah.
Ile kaweka nani?
Ile ni sign ya mkubwa ambayo msanii wake yoyote ukipenda kuitumia kwenye wimbo unaiweka, lakini yeye ana jingo yake ambayo akiwa amefanya wimbo wake lazima iwepo, au akishirikishwa lazima iwepo. Kwa hiyo zile ni mbili tofauti na ile ya kwake.
Kwa hiyo kake ndo yeah.
Unaipiga vizuri, hebu irudie tena.
Yeah.
Hatari.
Okay, kwa hiyo imekuwa kwamba mle ndani Alikiba na yeye yumo japokuwa ni jingo tu.
Yeah, katika kila kazi yangu au kila kazi ya msanii yoyote kutoka Kings, Alikiba yuko pale. Kwa sababu ni lazima asikilize, ni lazima ashauri, ni lazima apitishe kitu. Yani project nyingi lazima azisikilize kabla hazijatoka. Kwa hiyo yupo katika kila project. Yeah.
Okay, kufanya kazi na msanii aliyekuwa msanii wa Konde Gang haikuja ugumu kwenye upande wa uongozi wako?
Uongozi wangu waonaga mambo hayo. Umeleta idea, fanya, umefanya kitu kizuri, utaambiwa umefanya kitu kizuri, shafanya kurekebisha. Kwa hiyo hakuna ugumu kwa sababu management yangu mimi haina mipaka. Kitu kizuri au kitu ambacho msanii anatakiwa afanye ni kutengeneza tu quality music, mziki mzuri, ili kuendelea kuilinda ile heshima ambayo ipo. Kama Kings ni watu ambao wanafanya mziki mzuri, ni watu ambao wanatengeneza mziki mzuri. Mengineyo ni story.
Ukaribu siku zote waga unaleta hisia fulani. Je, ukaribu wako huyu mwanadada Angela ulikufanya wewe kwamba anaweza kuwa shemeji yetu?
Ni mwanamke anavutia, anaweza kumvutia kila mwanaume kwa engo yake, kwa namna yake. Lakini mimi na Angela ni wana tu, wasanii ambao Tunatokea Tanzania, tunafanya mziki, tunapenda mziki. Yeah, iko hivyo, hamna kitu kingine. Hatuhusiani.
Umewahi kufanya kazi nyingi sana Vanilla. For You unaiona ni kazi ambayo ina nafasi gani katika moyo wako?
Mimi naamini kila project yangu inanipa hatua na ina mashabiki wake. Ndio maana mfano mzuri nimeupata kwenye Listen to Me EP. Listen to Me EP ilikuwa na nyimbo 6, lakini kila mtu alikuwa anashika sana nyimbo yake. Lakini For You pia na imani itawagusa watu wengine ambao pengine hawakuguswa kwenye Listen to Me au waliguswa kwa uchache. Kwa hiyo mimi naona inaenda kufungua milango mingine, inaenda kuniletea watu wengine ambao pengine walikuwa wanasubiria labda nifanye kitu kama hicho. Ndio maana najitahidi pia kufanya kitu aina tofauti tofauti ya mziki ili niweze kugusa watu wengi ambao wanatamani kunisupport au wananisupport waendelee kuenjoy mziki mzuri.
Okay, kwa kumaliza, hili ni swali la mwisho. Kings Music For You kwa sasa itakuwa ni ngoma la pili linaitwa For You kutoka Kings. Ngoma ya kwanza For You imefanywa na aliyekuwa msanii wa Kings, Cheed, alishirikiana na Marioo. Na sasa hivi For You ya pili imetoka kwako. Hii idea ya For You ilikuja baada ya kusikia ile ngoma ya kwanza ambayo iliwahi kuachiwa chini ya Kings au vipi?
Kwanza kabisa kuna project nilikuwa nafanya kwa Aba. Aba akawa, unajua Aba ni producer ambaye kidogo nafahamiana naye muda mrefu. Kwa mara ya kwanza natoka mkoani huko, ni moja kati ya maproducer ambao niliwatafuta kwenye kujitafuta kwangu na nikarekod naye wimbo ambao haujawahi kutoka pia mpaka leo. Tulifanya 2020 nadhani, mwanzoni kabisa. Kwa hiyo ni producer ambaye pia anajua mapambano yangu way back. Kwa ameshakuwa kama bro, na alivyoona step kama hii nimekuwa Sign Kings, kwa namna yake alifurahi, kwa sababu moja kati ya watu ambao walikuwa wanatamani pia nifanikiwe au nionyeshe zaidi kipaji changu ni yeye. Kwa hiyo pia wakati tuko studio akaona ni bless beat, kwa hiyo aka play beat kadhaa na nikaona ile ni beat ambayo naweza nikapata kitu kizuri. Kwa hiyo wazo lilianzia pale. Baada ya kupata ile beat nikajaribu kutengeneza kitu ambacho nikawa nimepata For You, wala sikuwa nimewaza kutoka kwenye wimbo wa mtu yoyote.
Asante sana kwa time.
Pamoja sana.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,